Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya mapacha. Kutoa sababu au chanzo cha tatizo. Kitu kuharibika kwa muda mchache tu tokea ukimiliki. Kupatiwa kazi ambayo utaimudu kuifanya. Kuihisi sehemu haina usalama. Utaghadhabishwa na mtu. Kufahamu mtu bado ana nia nzuri na wewe. Nyota ya ndoo. Kumfikiria mtu anayekufikiria. Kujifunza kitu kwa mtu mwenye taaluma yake nzuri. Kuongea kwa kujishtukia. Kuweza kuiondoa fikra mbaya akilini. Ratiba za kazi kubadilika. Kuamka ukiwa na tabasamu kwa kitu. Nyota ya mizani. Kukabidhiwa kitu kipya kwa ajili yako. Kumwona sungura mkubwa mweupe itakuwa ishara njema kwako kwa kupata pesa, kazi, makubaliano mazuri au heri yoyote. Kuendeleza mpango wako. Kufurahi baada ya maelewano na mtu. Kutoka kila wakati kwa kuelekea sehemu. Uoga wako hukurudisha nyuma kimaamuzi. Nyota ya punda. Kuhisi kupendwa na watu kutokana na jambo unalolifanya. Kuwakumbuka watu ulioachana nao au kupezana nao. Kujifariji kwa maneno ya mtu. Kupendezwa na sifa unazopatiwa. Utamshauri mtu mambo mengi sana. Nyota ya Simba. Mabadiliko ya mtu kukupa shaka. Kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Kujua kitu anachokihitaji mtu, hivyo utafanya kabla hajakuambia. Kuhisi mtu anakuonea wivu. Nyota ya mshale. Kuiga kitu chenye manufaa au ubora. Kutokea kwa jambo ambalo uliwahi kulihisi. Mtu kuongea jambo ambalo hutopendezwa nalo. Utakuwa na ushirikiano na mwenye nyota ya punda. Kujua vitu vingi ambavyo huvijui. Utafurahi kuwa na mtu. Kulala sana. Nyota ya samaki. Malengo yako kufanana na mtu mwingine baada ya kuzungumza. Kusikia maneno mabaya watu wakiyaongea. Kuambiwa ukweli utakaokuwa mgumu kuupokea. Kujulishwa jambo ulilokuwa hulijui. Moyo wako kushtuka sana na kuwa mwenye wasiwasi. Nyota ya nge. Jambo la usaidizi kukamilika. Kuagizia kitu kutoka nchi ya mbali. Kujua mtu anapitia changamoto kubwa. Hutoacha kumpa matumaini. Utalijua lengo la mtu au dhamira yake. Kupatwa na mshangao utakapomuona mtu. Moyo wako kuwa na kisasi na mtu na kuwa mgumu kumsamehe. Utapata taarifa kutoka mbali inayohusu familia. Nyota ya kaa. Kujihisi unyonge umuonapo mtu wako wa karibu anakufanyia mabaya. Kupata wazo ambalo hukuwahi kulifikiria. Kuelezea kipaji cha mtu. Kujua kuwa una uwezo mkubwa wa kufanya kitu kitakachokubalika na wengi. Kitu ulichokiwazia kuona kinafanyiwa kazi sehemu. Utawaona watu wakijitenga ikiwa walikuwa na ukaribu mno. Utaishinda vita ya siri. Mtu atakupa taarifa ya kuhama au kusafiri. Kumaliza jukumu lako kwa mtu. Nyota ya ng'ombe. Kutamani kufikisha taarifa ila utasita. Kuhitaji mwongozo uliokuwa kamili ili kukamilisha jambo. Kusikia visa vya watu au matendo yao mabaya. Kujihisi uvivu na kutofanya kazi kwa wakati. Kujaribu kurudisha nafasi yako kwa mtu. Kumuona farasi mwenye kupendeza. Atakuashiria ombi lako kuu kujibiwa. Moyo wako utakuwa na amani baada ya kuzungumza na mtu. Kuwaona mchwa wengi watakujulisha kutekelezwa kwa jambo na uponyaji pia. Hofu yako itaondoka. Kuelezewa kitu kwa maana yake. Utafululiza kufanya kazi ya aina moja mpaka kukamilisha. Kutoa usaidizi kwa mtu. Nyota ya mashuke. Kujiandaa kwa ujio wa mtu au safari yako. Kukuza kipaji chako au kazi yako. Utakuwa mwenye maamuzi na msemaji mkuu katika kundi la watu. Upendo wa zamani kurudi kwa watu ambao walikuchukia. Kusamehe baada ya kujua kitu. Nyota ya mbuzi. Kulalamika. Kufanya kitu upya. Kufanya maombi ya kupata kitu. Kumshirikisha mtu wazo lako. Utakikuza kidogo chako na kukunufaisha. Kujiweka katika nafasi ya kuheshimika.
Kuhisi lengo lako litatimia kwa namna unavyofanya. Kuona watu wanazidi kukusema vibaya, ila wakati wao wa kunyamaza utafika tu. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.